Karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa jina naitwa Haikael Mrema, na leo nitaenda kuonyesha jinsi ninavyo set ama jinsi ninavyoandaa sehemu yangu ya kurekodia. Ni vifaa vipi natumia, ni vifaa vipi natumia kurekodi, ni vifaa vipi natumia kuedit. So leo nitaonyesha huu muonekano unaoniona hapa unafikiaje hadi kufikia sehemu hii, ninajiandaa vipi, ninasete vipi sehemu ya kurekodia na vitu gani ninatumia. So kama bado huja subscribe, please bonyeza hapo palipoandikwa subscribe, then utaona kikengele kinatokea, bonyeza hicho kikengele kinachoonyesha kinalia ili uweze kupata notification kwenye kila video utakayoiposti. Na bila kuongea sana, bila kupoteza muda, twendeni tukaone video. So guys, huu ndio muonekano wa mwisho, na ring light na tripod lazima viwiane, yani lazima visogeleane. Kamera lazima iwe ndani ama katikati ya lile tobo la ring light ili iweze kukuface wewe kwa mbele. Kama unavyoona, kamera inakuwa katikati ya lile tobo la ring light na vinakuwa vimerandana.
Lazima miguu yake irandane ili viweze kushabiana ama kukaribiana, vitafocus vizuri kwenye uso wako wewe. So ni vizuri kufanya setting au setup vizuri ili uweze kupata muonekano mzuri. And that's me, I say hi guys, hello. So ukiwasha ring light yako na kamera, ndio huwa ninarekodi kwa hivi. Sina taa nyingi za kunionyesha pande zote kufanya mwanga ukue, lakini huo mwanga nahisi it's very enough for me. Na hii ring light ina sehemu za kuongeza mwanga na kupunguza. Kama humu ni mweupe, pia una mwanga mwekundu. So ni wewe tu utakavyoamua kuweka mwanga mweupe ama kuweka mwanga mwekundu, wewe utaamua. Na pia inakuwa ina remote. Kuna remote ya mwanga wa Android au mwanga wa iPhone. So hapo unawasha, una connect na simu yako. Kwa wale wanaopenda selfie, inajileta kabisa mwanga wa simu uliokuwa nayo kama ni Android au kama ni iPhone. Okay guys, so pia nitaenda kuonyesha jinsi ninavyo rekodi video zangu kwa kutumia simu. So huwa nina hiki tripod kidogo ambacho kina miguu mitatu. So hii miguu unaweza ukailaza kwa mfano juu ya kitu kama hivi, umeona, na ukarekodi video yako. So miguu yake inasimama ni mitatu. Unaweza ukarekodia video yako kwa kutumia simu ukiwa na hizi tripod, hii tripod ndogo, ama muda mwingine unaweza ukaikunja hivi, inakunjika, so ukashika. Na hapa panafunguka. So kama unatumia simu unaweza ukatumia hii holder ama hii holder. Pia hapa unaweza ukachomeka kamera yako. So hichi kinafunguka kinatoka hivi. So hapo unaweza kama unatumia kamera ukachomeka hapa kamera, so ukawa una vlog na kamera. So unaweza ukaweka kamera na unaweza ukaweka simu, vyote viwili vinafaa. So ngoja niwaonyeshe jinsi ninavyoweka kamera, alafu nitaonyesha jinsi ninavyotumia simu kwenye ring light. Na pia unaweza ukaweka kamera kwenye hii tripod ya mkono na ukavlog na kamera yako kama hivi ya kitu, kwa sababu hivi vitatu vinakuwa hivi, na ukarecord. Na pia nikiwa natumia simu huwa ninaiweka hapa kwenye hii nani, then unaona kwa huku nyuma naonekana. So hivi huwa ninatumia simu ama kamera kuna nini kurekodi video zangu. So inakuwa kama hivi. Hii ndio website ambayo nina editia video zangu, na ni rahisi sana sana kutumia hii website, mno mno mno, very easy, very easy, yani very easy sana sana. Nahisi sitaenda in details much, but nitaka tu kuonyesha jinsi ninavyo website ninazotumia kwa kuedit, website ninayotumia kwa simu and everything.